Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambao tunafahamu kwamba NANDY na BILLNAS ni wanamuziki kutoka nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri tu katika mziki, lakini pia wawili hao walishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wakaja kuachana, na sababu iliyowafanya waachane ni siku ya graduation ya BILLNAS ambayo aliweza kuifanya bila kumwalika mpenzi wake NANDY. Na siku hiyo hiyo ya graduation BILLNAS akaonekana na mwanamke mwingine. Sasa kwa kitendo hicho alichoweza kukifanya BILLNAS, NANDY ndo akachukia hadi mapenzi yao yakavunjika. Sasa tukienda katika lile kubwa ambalo limetuleta mpenzi mtazamaji, hivi karibuni kulikuwa na tetesi zinazosemekana kwamba NANDY amerudiana na BILLNAS, na hili lilianza tangu Fiesta na walipotoa wimbo wao, lakini tulipowauliza hawakuweza kuweka wazi kwamba wako katika mahusiano ya kimapenzi. Sijajua ni kwa nini, labda atakuja kutufahamisha, kwa sababu siku ya jana kuna picha na video ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii, na picha zenyewe ndo hizo ambazo unaziona katika skrini yako zikimwonyesha NANDY na BILLNAS usiku wa manane wakiwa katika mazingira ambayo siyo ya dada na kaka, kama wao wenyewe wanavyosema wanaitana dada na kaka. Lakini pia ukiangalia tu hata mavazi aliyoyavaa NANDY hayasapoti kabisa, eti dada na kaka. Hata hivyo, kupitia watu wake wa karibu wa NANDY na BILLNAS waliweza kuwauliza kwamba kilichotokea usiku wa jana ni kweli wanaitana dada na kaka au wanatudanganya, na swali hili pia wakashindwa kulijibu. Ndo pale Waswahili wakasema kwamba kusoma hujui, hata picha pia huoni. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, unasemaje katika hili? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications ya matukio yote ambayo tunaposti katika channel yetu ya Kim Media.